Wandugu wapendwa, habari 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 yenu ya kuamka. Mmeamkaje katika siku na tariki hii ya leo? Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuja ili kwamba nipate kuwapatia moja kwa moja kabisa jinsi mambo inavyoendeka. Labda kuna wengine wananiambia kwamba papa, kuwa nasoma nani zetu, message zetu, na sisi tunasema ndiyo. Tutaanza kuwa nazisoma sababu yani ni kusema simu yetu ya kusomea message ilikuwa na problem, ndio maana hatukusoma message za watu kwa siku hizi, lakini tutasoma message yenu kuanzia leo mchana. Leo mchana tutaanza soma ma message za watu kabisa, na hii itakuwa mzuri sana, maana tunataka tuangalie jinsi gani mambo iko inaendeka katika mambo yote kabisa. Wandugu wapendwa, ni vizuri sana kabisa kuwa pamoja na Kolomboka. Kuwa pamoja na Kolomboka ni kitu ya maana kabisa, maana unapokuwa na Kolomboka mambo yote inakuwa ni vizuri kabisa. Mimi ni yule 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 yule, yani mimi ni yule yule Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Matumaini yetu ni Mungu tu kabisa. Maana tunajiuliza mambo mengi sana hapa mjini Goma, kama vile munavyoona kwa usiku wa leo kulilala nalia masasi mengi sana ngambo za Turunga, Nyiragongo, na hata ilikuwa na mabombe ndani. Yani ilionekana kama ni contre attaque ama ni attaque hii kabisa ambayo imeonekana hata mpaka hivi hatujajua ni watu gani waliofanya atake hii. Maana hapa ngambo za Turunga huko juu kabisa kuna manyumba zinazobomoka na zinazobomolewa, na kuna mafamilia ambayo iliyouawa yote na kumaliza kwanza baba, mama na watoto wote wakafia ndani ya nyumba, na mabomu hizi kabisa zikabomoa manyumba juu juu kabisa Nyiragongo. Unaona kama yani hatujalala, hatujapumua, hatujakuwa na amani hata saa moja kabisa, maana tunaona kabisa mambo imekuwa mazito tena mazito sana. Wandugu wapendwa, labda wewe kule kwenye huko unabisikia, lakini sisi hapa tuko tunabiona, tunabiishi, na hapa inatupatia woga kabisa ya kuishi, sababu mjini Goma kabisa watu wanakuwa kizogazoga, yani wanakuwa hawana matumaini ya kesho. Yani unakutana watu wanakuwa kibaridi, kama vile unajua Goma gisi ilikuwa show show show, sasa hivi inakuwa ni kibaridi kabisa, tena haikuwa seme leo tu Yani inakuwa kibaridi jour au jour, donc ni kusema kila siku kunakuwa kia mpya kinabadilika. Inaleta huzuni sana, inaleta huzuni kabisa. Katika usiku wa manane kuanzia saa 5 za usiku, masasi ilianza kulia ngambo za yulu huku kabisa, ikiwa ndani na masasi makubwa. Na hapa kabisa watu walijiuliza ni kitu gani, ni watu gani? Yani sababu ilikuwa wakati ya usiku, watu hawakutoka nje wajue ni kitu gani, na mpaka hivi hakujakuwa hata watu ambao wameojigamba hii kitu. Yani unaona kama hapa inaongozwa na wa M23, na hapa kabisa M23 mpaka hivi hatujajua kabisa kikamilifu ni kitu gani kinachokuwa ama kinachoendelea. Yani hatujaelewa kabisa mambo jinsi ilivyo, lakini kinachotakiwa kujua kwamba bombe zilibomoa manyumba za watu na zikaingia hata ndani ya familia huku ngambo za Turunga huku, yani zikaingia ndani ya familia zikaua. Oh my God, baba, mama na watoto, hata majirani. Na hivi katika asubuhi ya leo ndio watu wamelamka, wamekutana maiti. Kulikuwa mama aliyekuwa na mimba, na yeye pamoja na mimba ile yote, wote wamebomoka, yani wamelungula. Inaleta huzuni kabisa. Ukiangalia mzuri ni kitu ambacho kinaleta huzuni, huzuni, huzuni kuona watu yuko wanakufia mubitu vya bure.
Banakufa mu vitu vyenye bajue, Banakufa mpolitiki ya batu benye biko wanakula ma omelette zabo kule, wanakula ma omelette zao kule, wanakula mapizza zao kule Ulaya, lakini wengine wanafariki. Inaleta huzuni, huzuni kabisa. Kama vile mnavyoona na kama vile mnavyojua na kama vile mnavyosikia kabisa kwenye mitandao mbalimbali, yani ni kusema ya kwamba mji wa Goma haijakuwa vraiment dans le sécurité, il n'y a pas de sécurité à Goma. À Goma c'est médiocre, hein? Donc à Goma c'est danger, hein? En tout cas nous sommes ici mais nous n'avons pas même donc hatuna future, hatuna futur, hatujue kama vraiment si tuko batu gani, hatujue kama tuko banani, puisque dunia inaendelea kutuchosha, eh? Tunaona kabisa hii vitu ni kama vile tungeliacha tu tusikuwake tena kudunia, sababu hatujui kwa nini Congo Est de la République, surtout Nord na Sud Kivu, tulifanyaka nini Mkongo juu shinje tukwe tu mumamalere za hivi? Mbona Lubumbashi hakuna hivi? Mbona Katanga hakuna hivi? Mbona Kalemie hakuna hivi? Mbona Kinshasa hakuna hivi? Kwa nini sisi hii njo munaanziaka hako? Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa na Willy Ngoma, Koma munaanzia kushie, si tulifanya nini? Qu'est-ce qu'on a fait? Vraiment mutuambie basi kosa yetu juu muko munaanzia mavita vyenu huko ku Est tu. Eske ku Est njo kuko faiblesse? Jua nini mwezi anzia ngambo za Zambi, mukuye muingie Lubumbashi, Kisangani, wala mukuye muanzie kule Makinshasa, muanzie kule Makongo Brazza, muingie Kinshasa mara moya. Kwa nini munaanziaka huku kwetu? Est-ce que c'est là où nous sommes dans une faiblesse militaire ou faiblesse populaire njo maana munatuanziaka hako? En tout cas mutusamee sana, tunachoka, tunachoka, tunachoka vraiment, tunachoka, tunachoka. Mimi nawaambia kama tunachoka réellement, tunachoka kabisa, franchement tunawaambia tunachoka na hii mauaji ya kila siku. Jana jana tu mwa ile dimanche, ba papa balibebewa, ba mama balibebewa, batu balibebewa. En plus inakuwa seme no, bale benye balibebewa haiko population ya Congo, ce sont des étrangers rwandais. Njo banasema oh, banasema seme oh, ce sont des FDLR. Ah, tunajulia sasa FDLR koma mwai mwingine sai nyinyi njo mko ndani, FDLR anatoka wapi? Où sont les FDLR mwai Nord Kivu et surtout hapa Goma, hein? No, ok, les preuves, où est les preuves, hein? Yenye inaonyesha kama ce sont des FDLR, hein? Ok, bon, mtuambie juu mimi niliona ni wa population, sont des populations mulikuwa nabo pale, eh? Ni peut-être na kama ni Wanyarwanda kuko ba réfugiés balikuwa huku, peut-être ce sont des réfugiés, ok, nayo inawezekana. Est-ce que CICR inafanyaka kazi gani mwai mwingine? ACR inafanya kazi gani mwai mwingine? MONUSCO inafanyaka kazi gani mwai mwingine? Na ingine magroupe ya droit de l'homme, eh? Et je ne sais pas si droit de l'homme iko inafanya kazi gani. Nous les sociétés civiles tuko tunajitahidi kusema vyenye tunaona, eh? Tuko tunajitahidi kusema vyenye tunaona na tunasema vyenye tunasikia, paske ni vile vinasikilikana, eh? Binasikilikana, tuko tunakufa sana mu Nord Kivu kila siku kuko chiffre, grand chiffre ya batu benye biko banapotea, grand chiffre ya batu benye biko banakufa. C'est pas moi seul, uliza ta Bukavu batakwambia kinani mwenye aiko naona vyenye biko vinapitikana mwa hii mwingine, eh? Est-ce que réellement tutabakia hivi? Tutabakia hivi?
Soi-disant que tuko tunachunga tusikie Doha banasema nini, Amerika inasema, bale batasemaka nini? Biko maane na maane abaone vita, abayuake vita, abasikiake vita, batatusikilia huruma aye? Batakusikilia huruma aye na abaone vita, abajue vita kisiko. Unaona, vita ni kitu ya mbaya sana. Vita haiko kitu ya kupigia mikono. Lakini sasa ona mabadiliko ambayo mlituletea ni mauaji. Mabadiliko ambayo mnatuletea ni hii yenye mko mnafanya hapa, kubeba watu bila hatia, kuua watu bila hatia, kutupa mamaiti ya watu aveuglement, hein, mu mabarabara, hein? Hapa nyuma ya Estigo hapa palikuta maiti ya mtu inafungiwa kabisa makamba na masachet, c'est-à-dire que balimukidnapper, bakamutorturer, puisque balimufunga na masachet, alors balimutorturer peut-être, nawaza benye biko mu groupe balibiona, Alors njo tunajiuliza sasa, hii mungini, hii dunia shie njo iligeukia yako wala tutafanya nini? Tuandikie message na we pale, utuambie maoni yako, na hii maoni kabisa itakuwa ya maana sana. Inabidi tuseme Bakongomani, inabidi les hommes congolais tuamke kwa kusema, itakuwa mzuri sana. Fungua kinywa chako, usikae kimya, usikufie muliani. Parce que nous, nous sommes des Congolais. Nous, nous sommes des Congolais, des pères, des mères, même si hauko de père de mère, uko Congolais pa, kama mama, kama babako ni Mkongomani. Unaona? Kama babako ni Mkongomani, uko Mkongomani. Kama mamako ni Mkongomani, tuko bayombako. Ile uyu ile mzuri. Kama mamako njo Mkongomani, maanake tuko bayombako weye. Alors, niambie sasa, unaanza wa bayombako. Paske kama mtoto ni wa baba, kama baba ni Mkongomani, manake uko Mkongomani kabisa. Kama mama njo Mkongomani, baba ni ingine kabila ama ni ingine nchi, uko muyomba yetu. Donc tuko bayombako weye, tuna mama dada yetu njo anakuzala weye, comme Joseph Kanambe. Kome Kanambe kule Kinshasa kule kwenye iko. Kanambe ule nchi tuko kwanza babofre yake tulimpatia mwanamke. En plus shie mamake alikuwa Mbaraga, akaolewa na wana Tshisekedi. Alors akakuwa enfant adopté. Alors shie sasa juu ya Kabila tulimpatia confiance, mais ile confiance alisha kuitosha, anaitupa, kisha anaanza kutuua. Sasa anakuya munjina ya M23 AFC. Corneille Nangaa, uko naua bandugu yako, damu yako njo uko nauisha. We mwenyewe unajua, we njo ulikuwa unasimamia Sena, CENI plutôt. We njo ulikuwa unapanga vile vya ma carte d'identité. We njo ulikuwa unafanya hivi. Sasa niambie sasa, aba batu wenye munachomea makarte zao ma identité, be munachomea ma identité, Corneille Nangaa, senye ulikuwa unazipana weye, senye ulikuwa unapana zile ma carte d'identité, eh? Au kukuwa na kama uko unazipatia ba étranger? Si wewe ndio ulikuwa unazipana, weye ndio ulikuwa atete uko unazipana. Si weye njo ulikamata, ulisema, ukalancer voix, unasema Tshisekedi devient président de la République démocratique du Congo 2018. Sini weye. Okay. Kisha leo unasema Tshisekedi ni dictateur, Tshisekedi ayapitaka hata siku moya kuvote, Tshisekedi ni marionnette, Tshisekedi donc juu unakuwa muprofi zako bali kunyang'anya mashimu za oro, unaanza sema oh, ile leta siipendi, bali kufukuza juu ya kuiba détournement d'argent à Kinshasa, unaanza sema oh, unaona, unaona, unaona. Ngoya justice Mutamba tia fimbo papa, justice itashimama kete kikute. Mungu njo shefu na matumaini yetu iko kwa Mungu. Shi hatuna tena matumaini kwenu nyie binadamu, maana vyote venye muko munafanya, vyote venye muko munatuonesha vinatuonesha kama hatupashe kubatumainia nyie, muko tu maimbwa nyie vote. Donc hakuna kitu kenye tunaweza tumainia kwenu tena, kwa maana hakuna venye muko munatuonesha vya mzuri. Ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ndugu yangu. Nakwambia kama fanya tu subscribe yako bwana. Fanya subscribe yako, commentaire. Commentaire yako tunaitaka kabisa. Commenter na we uko na droit ya commentaire na ni kitu ya mzuri sana. Andika message, utuandikie SMS. Na ukitaka kuingia katika familia yetu ya Holly Official Family, ebwane kuya utuandikie tu kwa WhatsApp, utapita unaona kabisa jinsi mambo ilivyo. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, yule yule tu ambaye uko mmemsikia katika mtandaoni ngambo zote anabomoa kabisa, ni mimi. Na mwingine dada aliniambia Kolomboka tolingio mingi, I miss you. Na mimi nikamwambia dada, and me I miss you. Ile maangle yangu si vile. Na mimi nikamwambia dada, and me too, I miss you très fort. Donc unaona kama mambo ni vile na ni vile mambo iko inaenda kabisa. Yaani unapompenda Kolomboka, unapenda Holly Official na unapenda family, unapenda Congo, unapenda wakongomani wote. Na ni kitu ya mzuri sana, tena kitu ya maana kabisa kuwa pamoja na Holly Official. Lakini tuna timu kubwa na hata Kwetu TV, yani tuko wote pamoja. Ni vile ni hapo utakuwa umenisikia na unanisikia kwenye Kwetu TV. Yani ni ile channel yetu mbili ambazo kabisa tunapenda tunyanyue kabisa bendera yetu ekokwea te. Acha nikwambie tu kama ngambo za Luhwinja M23 inapata cha mtemakuni ngambo za Luhwinja huko kabisa. Mambo inabadilika. Yaani wanapata cha mtemakuni huko kabisa. Wazashu, wazandungu, wazamama, wazalendo wanaendelea kufanya kazi huko kabisa, wakimsukuma adui na kumpiga kabisa. Na leo kabisa inaonekana kabisa huko ngambo za Luhwinja kabisa M23 inaanza kukimbia katika milima mirefu. Nikikwambia tu kama Nyangezi tena kabisa hivi niko nakwambia Nyangezi, wazalendo wamekamata kiwanja kikubwa sana hapa karibu na paroisse ya Nyangezi, na hivi kabisa mambo inaendelea kuwa mazuri kabisa. Hivi wazalendo wanaendelea kusukuma vifaa vyao kabisa, na leo kabisa mapambano inaanza tena vizuri kabisa. Makanaki anasema hakuna kurudi nyuma, ni kwenda mbele. Anasema mimi nitakufa juu ya kugomboa nchi yangu. Hii kitu ni kitu kizuri sana. Ndugu Makanaki ambaye mmemjua kabisa ni Suja Komando, huyu tunamuita Komando Schwarzenegger Makanaki.
L'homme qui ne perd jamais. En tout cas, je l'aime trop. Unaona huyu Makanaki ni ndugu ambaye kabisa ametoa roho, mwili na damu kwa kupigania nchi huku ngambo za Uvira huku. Yaani nikwambie kama anafanya na mufyeka na mkunguta adui. Ya. Anamufyeka na mkunguta pakatokota kabisa. Hivi niko nakwambia mambo iko inatokota katokota. Mambo iko inatokota kabisa. Na hapa kwa leo Mungu akisaidia, Mungu akisaidia, hawa maadui watapanda milimani. Yani watakimbia Rwanda huko, wama wanapanda milimani huko. Maana Nyungwe wanawachunga kule. Na hapa Mungomo huku, Mungomo huku. Oh, usikuyekuye ndugu yangu. Huku Mungomo usikuyekuye. Mambo ni hatari. Mambo ni mambo kabisa. Yani usikuyekuye ndugu yangu. Mambo ni mambo kabisa. Lomboka mwenyekiti mwenyewe, l'homme qui ne perd jamais, njo mie kabisa ambaye niko nakupatia moja kwa moja. Mambo ni je kule kwenye huko wewe, mambo ni je? Na hapa Uvira kabisa ni manjonjo, Uvira kabisa hakuna.